Ae tuyendage Mama Samia tuyendage, ae tuyendage bayawe nyenye tuyendage, tuyendage na pakulonga tuyendage bayawe, ae tuyendage nye. Mimi nimetaka kuonyesha kwamba hata kule kijijini sio lazima uwe na vyombo vingi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Unaweza ukawa na sufuria yako moja kwa kutumia kwenye gesi.
Ndiyo. Mm.
Ukishapika, kwa sababu ni dakika chache tu, unahamisha, unaweka kwenye chombo chako kingine, unasuuza sufuria yako tena, unainjika kwenye gesi, dakika mbili tu tayari umeshaivisha chombo chako kingine, unahamisha mboga zako, unaosha, unaweza ukapikia hata ugali tena ile ile sufuria, wala hakuna shida.
Ndiyo. Ah. Mm. Ndiyo. Mambo yako. Mambo. Eh. Safi.
Bado tutaendelea kuishauri serikali angalau ione namna gani izungumza na haya makampuni ili waweze kupunguza bei, ili kusudi wakina mama wote kule vijijini tuweze kutumia gesi.
Mm. Mm. Ili kushuka. Tutumie hii.
Na sasa hivi akina mama wote wanaulizana, mimi kama mwenyekiti napita na wahamasisha huko, wanasema sasa mbona tunaona bei kubwa?
Mm. Mm.
Naambia hapana, tutaendelea kuishauri serikali, itazungumza na makampuni ili iweze kushusha bei, kila mmoja aweze kupika.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwezekana, si tunachokishauri kama wanaweza katengeneza, kwa sababu wameshazoea mkaa ule wa 500 500, 2000 2000.
Mm. Mm. 2000 mbili. 2000 siku hizi mkaa.
Sasa hiyo 2000 2000 hiyo kama watatengeneza kitu ambacho kinafanana na zile bei zao kupeleka kule vijijini.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, kwanza athari ilikuwa ni kwamba wakati ule mimi bado ni mdogo, naongozana na mama kwenda kutafuta kuni, mwendo mrefu, bila kujali umri wangu, mida ni msichana ambaye naweza kumsaidia mama kazi, ananishika mkono twende tukaokote kuni za kupikia chakula.
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa huwezi ukaacha ukasema huwezi kukataa. Kwa hiyo mnaongozana naye, hata huwezi kujua mnaelekea wapi, unakwenda tu, huo msitu uko mbali, unafika kwanza umechoka.
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Mama anaokota kuni na wewe anakwambia haya, kasanye kuni pale, mnaokota na wewe unasogeza, funga mzigo wako, unafunga unaolingana na wewe mwenyewe.
Ndiyo. Mm. Mm.
Na yeye mwenyewe mama anafunga mzigo wake, alafu anakwambia haya, jitwishe. Kujitwisha kwenyewe unausimamisha, umeweka na kata yako pale, unajitwisha, mnaondoka.
Mm. Mm. Ndiyo.
Pana mwendo. Kama mlitoka saa 12 mnarudi saa 4, saa 5.
Mlikuwa mnatumia kuni. Wacha.
Ndio mnafika na kuni tu, hujanywa chai, hujala chochote, umefika umechoka, utafikiri mbwa kachoka anayezurura kutwa.
Kuni hiyo, kuni. Kwa hiyo pia ilikuwa inachelewesha kula, ilikuwa inachelewesha kwenda shule, ilikuwa inafanya vitu vingi sana.
Ilikuwa inachelewesha. Kabisa kabisa kabisa.
Zote umepitia hizo.
Nimepitia sana sana, lakini kwa sasa tunamshukuru sana Dr.
Mhm. Ili mm.
Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Hakika atawakomboa wanawake wengi. Huna shida kwa sababu makuni yale mengine yana moshi mbaya, hayajulikani, sijui ni madawa sijui ni nini.
Wanawake wengi. Mm. Mm.
Moshi uko tofauti, unajua kuna kuni unaweza ukakoka moshi wake una nafuu, unaweza ukaukoka moshi wake saa zingine unakupaka unakupalia.
Ndiyo. Mm.